Yaani okay, unasema Komasava ni bonge la goma, au sio bana? Limepita sehemu tofauti tofauti. Ina maana Komasava unataka kuliweka na Single Again, si ndio? Maana Single Again imetuletea matunda. Komasava imetuletea matunda gani? Komasava imetuletea matunda gani?
Diamond amezungumza hivyo kwamba Komasava ni dubwana kubwa. Wewe unazungumziaje?
Yaani msanii kama yule anaanza kukaa kwenye media anasema tulisha watu tunaongea kila siku. Wewe umeshamwona leo hii Burna Boy anakaa kwenye mitandao anasema jamani nyimbo mmeiona kubwa hiyo inafanya piga nini? Wewe umeshamwona anafanya ujinga? Au Davido?
Kwani kuzungumza
Tulia kwanza. Tulia. Kuzungumza maana yake hujiamini. Sawa? Maana yake inawezekana umekokotoa ndio mwisho wa siku umepata moja moja ndio hiyo hiyo, zingine zote zero. Unakaja leo umetoa ngoma na South Africa unasema ngoma yangu kali, dubwana kali. Why Mwambino unatudhalilisha? Huyo Komasava umeshirikisha watu kwa mwisho wa siku unaanza kutupigia pigia kelele. Alafu Harmonize asemaje Single Again?
Kwani Komasava haiwezi kuleta tuzo kama alizopata Harmonize Marekani?
Hata sasa hivi hapa watengeneze kategori zao za tuzo. Alafu Single Again likae sehemu moja na hiyo nini koma nini? Komasava. Mtakuja hapa.
Ngoja.
Yaani Single Again lisimama na hiyo Komasava kwenye kategori moja. Yaani Mwambino na mdogo wake. Anapigwa chini Mwambino. Anapigwa chini Mwambino.
Huo ni uongo.
Babu vipi? Tunacheza yaani hapa tunazungumzia namba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, jambo ambalo limeshangaza kwa baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni zile tambo ambazo amezitoa leo mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote akiwa nje ya Tanzania. Mwamba hayuko Bongo, yuko nje ya Tanzania na anazidi kurusha tambo zake kwenye Insta story yake bwana, au sio? Diamond Simba la Masimba anasema kwamba goma la Komasava ni goma ambalo yani ni dubwana kubwa kweli kweli. Anayebisha basi ana lake jambo bwana. Hilo goma ambalo linazidi kufanya vizuri, goma hilo la Komasava, challenge hizo hazijalipiwa na mtu yoyote, wahuni wanafanya challenge wao wenyewe. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano. Je, anazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli, dubwana dude kubwa. Dingano azungumze kidogo. Bwana Dingano, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida. Bwana, nimeona bwana tambo za mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, mwamba ambaye anatamba na goma lake la Komasava, na leo ameandika hapo ujumbe kwenye Insta story yake, anasema kwamba hili goma la Komasava ni dubwana kubwa, kataa ukubali. Yani we kataa au kubali, yani hilo ni dubwana kubwa Komasava. Sikulazimishi. Yani mambo ni mazito. Diamond amezungumza hivyo kwamba Komasava ni dubwana kubwa. Wewe unazungumziaje?
Yaani msanii kama yule anaanza kukaa kwenye media anasema tulisha watu tunaongea kila siku. Mwamba alikuwa amelala, sasa amini anachokiona. Wewe umeshamwona leo hii Burna Boy anakaa kwenye mitandao anasema jamani nyimbo mmeiona kubwa hiyo inafanya piga nini? Wewe umeshamwona anafanya ujinga? Au Davido?
Kwani kuzungumza
Tulia kwanza. Tulia. Kuzungumza maana yake hujiamini. Sawa? Maana yake inawezekana umekokotoa ndio mwisho wa siku umepata moja moja ndio hiyo hiyo, zingine zote zero. Unajua shule za kukokotoa kwenye mia unapata moja. Lakini moja hiyo kwa kidogo inakupa mashallah mashallah huko unaondoka. Sikiza nikwambie kitu, sawa? Mimi kwa upande wangu Diamond Platnumz huko mimi niamini ameshatoka. Kwa upande wangu mimi. Hayo mambo ni akina Marioo, sawa? Ya kina Rayvanny, sawa?
Kujisifia.
Umeelewa sijui? Sijui akina nani sijui. Sasa wewe kwa ukubwa uliokuwa nao Diamond na kazi aliyofanya Diamond, yaani leo hiyo kukaa akasema kabisa jamani Komasava duma na kubwa mimi sijalipa challenge. Hivi hivi inakuja kweli clean.
Amezungumza kwamba hili ni dubwana, dubwana kubwa.
Unajua mimi napenda mwandishi akiniuliza swali atulie. Sasa wewe muda wote unazungumza wewe tu. Sasa nani atazungumza? Wewe si umeshauliza swali. Mbona kama unakuwa Baraka Mpenja sasa? Muda wote unaongea. Sio kweli bana. Tulia. Sawa bana. Nikupe kwanza, yani nataka nikukokotolee hapa. Sawa? Mimi kwa upande wangu, sawa? Msanii kama Alikiba hata kama akifanya kitu gani kwa umri ule na muziki aliofanya mpaka sasa hivi, mimi sifikiri kama Alikiba anaweza kukaa akasema da, sasa hii ngoma kali sana. Umeelewa?
Kwa sababu huko tayari huko ameshatoka. Ameshafanya mambo mengi. Kashapiga magoma ambayo ameshaenda viral. Au sio bana? Who is Komasava? Yani okay, unasema Komasava ni bonge la goma, au sio bana? Limepita sehemu tofauti tofauti. Ina maana Komasava unataka kuliweka na Single Again, si ndio? Maana Single Again imetuletea matunda, Komasava imetuletea matunda gani?
Bado ndio hiyo.
Tulia basi. Mbona mapepe? Unasoma sijui. Unavyokaa chini, sawa bana, ukazungumza kwamba mimi goma langu kali, sawa bana. Ile goma lako tayari limeshatuletea vitu fulani kuanzia dunia, Afrika mpaka Afrika Mashariki na Kati mpaka Tanzania. Umeelewa sijui? Ndio maana hata leo hii Burna Boy juzi kati alijaza ule uwanja wa wapi ule? Wa London ule pale.
London ya.
Sawa? Ule uwanja umejaa wote. Kwa nini Burna Boy ile show na post mpaka kesho? Vile ndio vitu vya kuposti. Ndoto yake imetimia. Sawa bana? Kuwaleta wazungu ambao kila siku walikuwa na waota, amewajaza pale wote mpaka wazungu wanalia, maskini ya Mungu.
Sasa hapo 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 hapo.
Tulia basi. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo nikupe mshono vizuri. Sawa bana? Tunazungumzia show. Nimekuuliza swali hapa. Umeshamwona Burna Boy ametweet nyimbo yake kali?
Ni Burna Boy.
Au Wizkid?
Katwiti.
Yaani anatweet ba jamani, goma langu kali. Hawezi kufanya kwa sababu tayari wameshafanya vitu vingi vikubwa zaidi ya hapa wanavyovifanya. Ndoto zao ni kujaza kama vile makumbi ya Ulaya, kama vile mauwanja makubwa wanajaza watu kibao. Zile ndo ndoto za Nigeria. Wa Nigeria hawana muda, aisee goma langu kali. Wanaamini uwezo wao.
Wa Nigeria.
Yes, na wameshafanya vitu vingi kuliko hicho kitu ambacho alizungumza Mwambino sasa hivi eti Komasava imeenda. Hivi katika ngoma za Mwambino ambazo mimi naamini kabisa Mwambino kafanya kazi Komasava imeenda.
Chris Brown kaiona hii.
Nisikilize. Sawa? Mwambino kapiga goma na Rick Ross hapa. Sawa?
Waka waka.
Ina maana ile hapo ndo yani ile Waka Waka ndo ushirikishe na hii hapa. Au ndo iweke na hiyo nini sijui nini hii Komasava.
Hapo hapo.
Ukichukua ile nyimbo ambayo amepiga na Nio ile. Sasa bana, ngoma ilipita ndo ifananishe na hii ngoma. Alipiga ngoma hivi na nani yule? Africa Beauty nini sijui nini ile nini sijui unaipata ngoma. Ngoma ilienda ile.
African Beauty.
Ngoma ilienda. Yaani yule ndo Mwambino.
Mzee wa Omarion.
Yule ndo Mwambino ninayemfahamu mimi. Sasa hii nini Komasava anakaa kabisa kwenye media jamani. Yaani kama hujafanya kazi na wasanii wakubwa duniani, kama hujapita sehemu nyingi, umefanya vitu vingi. Hii sio ngoma ya Mwambino akakaa kabisa kwenye nini sijui kwenye mtandao akasema jamani hii ngoma kali. No. Acha ngoma ifanye kazi. Acha watu waongee.
Amesema kwamba ni dubwana.
Acha waandishi wafanye kazi. Sawa bana, liwe dubwana, liwe tishio, liwe nini. Bado Mwambino hakutakiwa kuongea vile. Yaani pointi ya msingi kwamba tunachozungumzia hapa si ndio bana, kwa ujanja aliokuwa nao Mwambino hatakiwi kuongea vitu hivi kwa hii nyimbo. Umesoma? Alipiga goma na kina P Square hapa. Ngoma ilienda. Bonge la goma kali kabisa, wazungu wanacheza Ulaya. Kuona kuja kuzungumzia nyimbo kwa Komasava. Sasa hivi ngoma imekubwa kubwa duma dubu. Hapana, Mwambino huko ashatoka. Maana yake bado ana uswahili na kina Harmonize. Sio unanielewa hapo? Wewe umeshamwona Alikiba anatoa nyimbo kali hapa, anafanya vitu vingi, ushamwona Alikiba na tutututu vitu vya ajabu ajabu. Anaamini kabisa mimi uko nimeshatoka kwa sababu tayari ashapiga makolabu na kina Rakeli huko, ameshapiga kolabu na wasanii wakubwa kina nani kina nani kina nani. Ngoma zimeshapenya, zimeshapita. Leo hii aje kutoa Angel sijui nini ndo akae kabisa, jamani ngoma yangu kali. No. Wewe umeshakuwa giant. Sawa bana? Endelea kupika vitu vikali. Waandishi waongee. Mafans wazungumze. We cool. We kazi yako ni kusifia show. Angetuambia ile show yangu jamani mmeiona. Yaani ile show ingekuwa imefanya ingekuwa na post mara 4 hapa bank na Burna Boy. Ndo ndoto za wasanii wakubwa duniani ni kujaza uwanja makubwa ya arena kama yale, ni kujaza maviwanja vikubwa vya mpira kama Burna Boy. Burna Boy alijaza Marekani pale siku mbili, unakumbuka? Sio pale London, Marekani pale alipiga show siku mbili, wazungu wanalia pale. Ndo ndoto zile. Nyimbo wameshapiga nyimbo na wasanii kibao wakubwa Ulaya sehemu zote. Unakaja leo umetoa ngoma na South Africa unasema ngoma yangu kali, ndio bwana kali. Why Mwambino unatudhalilisha? Wewe mtu mkubwa bwana, achana hayo mambo kina Mario sasa hivi hayo.
Nini?
Lakini nini?
Anasema kwamba Anasema kwamba sikulazimishi ukubali.
Anasema kwamba nini? Nyinyi waandishi. No. Sio hatulazimishi. Sawa? Na hamna hapa ambaye anaweza kalazimishwa. Kila mmoja anapenda kitu kutokana na moyo wake. Na I'm saying my friend, issue ni kwamba sisi hatuko kwa uandishi wake. Tupo kwa sababu gani? Nani alimshauri kuchukua simu akawa anaandika vitu vya ajabu ajabu kama hivi? Mwambino? Mwambino huku ushatoka. Yaani wewe Mwambino sasa hivi watakuwa kupiga makolabo na watu wakubwa, watu piga kelele mtaani. Mambo ukaa kwenye mtandao kubishabishana sijui na kina Harmonize, sijui kina Rayvanny kina nani. Wewe huko baba ushatoka. Umeshamwona Alikiba anafanya unatudhalilisha Mwambino. Mambo gani unafanya haya?
Kwani hapa nabishana?
Abishani. Ila hapa anaonyesha uwezo wake ni mdogo.
Kusema kwamba ngoma yangu kubwa.
Tajiri aongei wewe.
Yeah, amesema kwamba
Wewe umeshaona GSM ukimuuliza, ukimwendea hivi anakwambia Yanga bingwa. Imeisha hiyo, lakini kuna matajiri wengine wanaongea magazeti kutoka hapa hata Mbagala. Tajiri aongei ndugu yangu. Tajiri anakwambia Yanga bingwa, imeisha hiyo. Wewe umeshaona tajiri anaongea.
Tajiri anatoa vitendo, anafanya vitendo kwa sababu tayari ana pesa, ameshakusanya dunia na watu, ana kila kitu. Yaani pesa hivi anafanya vitendo kwa sababu kila kitu ametake over kwa wakati. Umeelewa sijui? Wewe ushamuona tajiri anaongea? Tajiri ushamuona anaongea wewe?
Ndio maana Mwamba kamaliza mwishoni hapa.
Machawa ndo anaongea.
Ndio maana Mwamba kamaliza kwamba sikulazimishi kubali.
Sawa, na sisi wala hatulazimishi kukubali wala yaani mimi siko kwenye kulazimishana, sawa? Mimi nipo kwenye kumjengea yeye udubwana wake alioongea na ukubwa wake.
Kwa hiyo unamjenga.
Sawa? Hivi vitu atakiwi kuvifanya yeye. Hivi vitu vya kufanya kina Baba Levo, akina Divoice, akina Zuchu, akina Mbosso ndio wakufanya hivi vitu. Yeye tayari ameshajitengenezea ufalme wake. Sawa bana? Haya mambo anayofanya yanamshushia CV. Labda nikwambie kitu PTV. Mimi najua amekaa amezungumzia show yake uliipiga pale Albania, sijui wapi, sijui nini, wapi pale?
Ureno.
Ureno, sawa bana. Mimi nilijua atafanya hivyo vitu. Anakaa hapa anapiga na waandishi nini fresh, anaenda kupiga vitu nini bana jamani show hivi. Unajua zile. Lakini bana boy mpaka sasa hivi kila siku huko. Radio zote zinamtaka yeye. Wanataka kujua kitu gani alichokifanya mpaka akajaza pale. Ndio yeye atakiwa afanye hivyo vitu. Yeye anakuja anatuambia jamani nyimbo yangu kali. Why?
Lakini pia anasema kwamba Komasava ya Diamond yachezwa na askari wa kike wa Abuja, Nigeria.
Askari. Wewe PTV mimi nikianza kuongea basi wala tumalize. Askari. Nani huyo? Nani kaandika huyo? Oya Harmonize. Lete bana mambo yetu hayo. Mambo ya disconnect ya tuletee, maana sasa naona kama sasa hivi kidogo inaondoka ondoka. Yaani wewe unakaa kabisa kwenye mtandao unaongea askari anacheza. Sasa utegemea cheza nani? Subiri kwanza. Yeye tegemea cheza nani? Raia au? Sio askari tu, inawezekana hadi mawaziri, mawabunge nchi zingine wanacheza. Yeye amemwona askari. Amemwona huyu Kuruti.
Askari wa kike wa Abuja.
Anavunjika. Askari. Aise, unajua kila siku kama hujiamini utajikuta unafanya vitu vya ajabu ajabu.
Kwa hiyo Diamond hajiamini
Kabisa yani. Yeye ni mkubwa lakini bado ukubwa wake anashindwa kuheshimu. Anaogopa kina Rayvanny wanajaza kijiji huko Albania huko sijui wapi kwa matochi. Yule mtoto ana hatari. Nimeona juzi naye ameniambia yuko wapi? Canada.
Canada huko.
Alafu Canada kwa ndo Harmonize naye ameenda huko huko au wapi?
Wanaenda wote huko.
Kumbe kwa wote. Balaa basi zipo.
Harmonize nadhani kati ya mwishoni wa mwisho wa mwezi.
Balaa zito basi kama.
Harmonize ataanzia Marekani alafu then ataenda Canada na mataifa mengine.
Mbona watoto wanavyomshika shavu? Anaye tutututu wenzako anapiga mzigo huko nje. Yeye yuko busy na simu. Anaacha kuchat message za mipango, anachat mambo ya kumshushia CV. Mbona watu wanavyokuanguluka sasa hivi watoto? Wale watoto sasa hivi wameshikana unajua. Sawa bana wewe. Pita hii, mimi napita hii. Tuvuruge kijiji. Sawa brother, sawa. Mwamba anapita Canada, mwingine anapita Marekani, California. Huyu anatoka Canada anaingia California, huyu anaingia wewe. Hiyo ndo habari ya mji. Alafu yule mwandishi yule, kuna mwandishi mmoja hivi mkubwa, sijui Mghana, sijui Mnigeria, sijui Mtanzania, sikumfuatilia sana. Lakini alizungumza kitu kizuri sana.
Nani?
Yule mwandishi mimi simjui na ilikuwa usiku kidogo shakula kula mambo yangu, kwa hiyo naona kama mionzi hivi.
Alikuwa ni wa wapi?
Lakini nilisoma ile sentence. Sawa? Alisema hawa watoto hii biashara ambayo unaitengeneza sasa hivi. Yule mwandishi akatwita akasema hawa madogo biashara yao muda mwingi sana ilikuwa inasubiriwa sokoni. Kwa hiyo hii bidhaa itakuwa mzuri sana tena kwa muda mwingi sana. Kwa hiyo upande fulani mjitathmini. Umeona sasa sema? Umeona sasa hivi dogo mara Albania huko? Sawa bana, mwingine ameenda huko sija amechezea. Mtoto mjukuu wake ameenda huko ameondoka na kijiji. Sawa. Leo hii dogo amefika mjini hapa hajatulia. Huyo California kapokelewa jana maua na wazungu kibao, nimeona mimi ile na nimecomment pale. Hivyo hivyo mwenetu humo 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 tunakomaa humo humo.
Bwana, jambo kubwa lilikuwa ni tambo hizo. Bwana, nadhani wengi imeona namna mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote leo ameamua kutamba kwenye Insta story yake bwana kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli.
Aimbe nyimbo yeye kama yeye. Mbona Single Again limepigwa na mtu mmoja tu? Na goma limepepea juu Ulaya. Yeye ameshirikisha na amewashirikisha leo wasanii kidogo wale pita pita Ulaya kwa kidogo ndio yeye anapiga piga kelele. Asimame yeye kama mnasema solo nini?
Solo artist.
Asimame hiyo solo artist wazungu wanasema. Kama Harmonize alivyosimama kwenye Single Again. Tuzo tatu za dhahabu na crown. Kaleta hapa. Huyo kwa Masava, kwa Masava, kwa Masava umeshirikisha watu kwa mwisho wa siku unaanza kutupigia pigia kelele. Alafu Harmonize asemaje Single Again?
Kwani Komasava haiwezi kuleta tuzo kama alizopata Harmonize Marekani?
Utakuja hapa. Utakuja hapa kuniuliza. Sawa. Hata leo hii hapa zitoke hata sasa hivi hapa watengeneze kategori zao za tuzo.
Alafu Single Again likae sehemu moja na hiyo nini koma nini? Komasava. Mtakuja hapo.
Ngoja.
Single Again lisimama na hiyo Komasava kwenye kategori moja. Yaani Mwambino na mdogo wake. Anapigwa chini Mwambino. Single Again Mwamba akachukua tuzo Ulaya. Hii nchi toka tupate uhuru, tuzo za kwanza kutoka Ulaya ameleta Harmonize pamoja na BET ya Rayvanny. Uongo. Ingieni Google hapo muone. Tuzo kutoka Ulaya, yaani umekabidhiwa na mzungu. Ulaya. Ni Rayvanny na Makonde peke yake. Yaani hamna Mwaisa Mshamba wala Makonde Mshamba. Ndio ile tuzo za Ulaya wote hapa. Hao wengine wote tuzo zao za Afrika. Magic Bongo, sijui nini huko, sijui Afrika nini huko, sijui nini huko, nini huko, nini huko. Imeishia hapo. Google Mwambino ameshapata tuzo Ulaya lini? Ah, sio mimi. Ingia YouTube au Google hapo. Mwaka gani kaenda kuchukua tuzo Ulaya katuletea hapa? Pale airport pakasimama. Mara Rayvanny alisimamisha airport.
Rayvanny.
BET. Mwaisa hamna Mwaisa Mshamba. Makonde naye hajasimamisha pale airport. Hajasimamisha Kariakoo. Babu vipi? Tunacheza yaani hapa tunazungumzia namba. Zinasomaje? Umeelewa sijui tunazungumzia vitendo vinavyokuja kwenye macho. Afrika Mashariki na Kati hamna msanii mdogo aliyechukua tuzo ya BET. Ni Rayvanny. Uongo. Tanzania toka tupate uhuru hapa BET amechukua Rayvanny. Sio Mwambino, sio Harmonize, sio Alikiba. Au unaogopa? Lazima tuzungumzie kweli bana. Kwa hiyo mnavyosema hapo kuna wanamuziki bora, Harmonize nani Rayvanny yupo. Ndio maana nimekuambiaje, mimi kwangu mimi sasa hivi ukinitajia wasanii watano au wasanii watatu bora, wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo, ndio watoto wanaofanya muziki mzuri kwenye game sasa hivi. Hiyo haipingiki hiyo.
Wewe Big hayupo.
Wewe wai mwenyewe mkuja kuomba collab kwa Marioo, wewe tamasiala nini wewe? Nampenda. Wewe na goma limetembea. Babu vipi? Watu wanaangalia mbichi nafanyaje? Vizazi vipya kila siku vinakuwa na maono.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,